Jambo.
How was the event?
Amazing.
Amazing.
Performed better than expected.
Ni kipi ambacho kimeweza kukufanya CEO ukaweza kuandaa kitu kama hiki?
For the first time in the world, we have played pool differently, and we've reached and touched young men and women.
Whose idea was that?
It came up from our office. We created that out of creating a new idea, just like M-Pesa was born. You've just witnessed a new birth of a revolution.
Unaona hii Lipa Likes ama hii mchezo wa pool table miaka ya usoni ukiwa wapi?
First of all, Lipa Likes will come and take over TikTok. This one I can declare here. In the next 3 months, nobody will be talking about TikTok. They'll be talking about Lipa Likes.
What is Lipa Likes all about?
Lipa Likes is where you earn instantly on your cash. You can download right now on Play Store. You post a video, you watch it earn money, and you get your money directly on your M-Pesa.
Which content ni gani ama
Content kaa TikTok tu, unajiwekea short video zako tu. Yeah.
Na mmeweza kuregulate aje ili isiweze kuwa na matumizi, isiweze kutumika vibaya?
We moderate locally. So Lipa Likes is actually moderated locally. Yep, you can reach us. Unaweza kuja kwa ofisi zetu tuambie kuna shida, kuna self-reporting mechanism, kuna moderation mechanisms. Actually, if you go on the app, it's the cleanest app you'll find.
Iko nchini Kenya peke yake ama only in Kenya?
Only in Kenya, only in Kenya, for now.
Mbona Kenya peke yake?
Because we are testing it for monetization. So kama nyinyi wote vijana, you're about to see a big launch. We have, I will not mention the big brands, but we are in partnership with very many big brands who have seen the opportunity to monetize young people, and you'll be seeing our launch of Lipa Likes very soon.
Je, kuna mtu ambaye ameweza kunufaika na Lipa Likes kwa sasa?
Naweza kuambia Inspector Mwala earns more money on Lipa Likes than Inspector Mwala the show.
Labda tu unaweza kutuambia kiwango cha
Utamuuliza mwenyewe.
kidogo tu estimation.
Sitaki mambo ya KRA afuatwe naye.
Na nikuulize Mararo Nick CEO, hii Lipa Likes ulianza lini?
Lipa Likes has been in we've been in research for the last 2 years, but now we finally have a live product to go on ground. Yes.
Umeweza kuhusisha wasanii labda kama mziki wao utakuwa ukiwalipa kutumia Lipa Likes?
Wote, kila mtu, sio lazima msanii. Hata mtu wa kawaida ukiwa na 5 followers, you can be on Lipa Likes and you can earn money from your 5 followers. It's the only app that you can earn instantly even without one follower.
One like is equivalent to how much?
We have a like for a shilling, Gota for 5 shillings.
Gota, what is Gota?
Kugota,
Oh, the emoji.
the emoji is 5 shillings. The love heart is 100 bob. And then we have a splash option where you can splash each other anything from 1 to 150,000 bob.
Nani CEO Nick Mararo, unaweza taka kuambia nini wale vijana ambao wanataka kucheza mchezo wa pool ama michezo nyingine? Tuliweza kukuona bado ulikuwa kwenye mchezo wa pikipiki pale Kasarani, ulikuwa umehusika. Unataka kuambia vijana nini kuhusu michezo kama hii ambayo unaileta kutoka kwa Lipa Likes?
Vile ninafanya ni kuleta vijana, kuwaleta kutoka kule vinongoji ambao hawajisaidii, wanaenda kwa vileo, wanafanya mambo mengi. Sasa nawaleta kwa manufaa yao ambao wanaweza jisaidia kimaisha. Umeona kama hapa jamaa ametoka Uasin Gishu, akapita watu wakiwa Nairobi, jukumu lilikuwa hapa, kiingilio lilikuwa 200, ameponyoka na 350,000. Jamaa anasema tu ako na shida. Shida gani? Haja kuja, opportunity has taken over. Imeenda wapi? Uasin Gishu mkiwa mmelala Bongo Nairobi.
The next country that you are anticipating to go?
We are going to Eldoret. We are going to Uasin Gishu because we are going to Eldoret Polytechnic at the invitation of Gladys Boss Shollei and moving this initiative there.
Nimeweza kumwona Mheshimiwa Boss Shollei hapa ambaye ni naibu wa speaker pale National Assembly. Labda kuna waheshimiwa wengine ambao umeweza kushirikiana na wao.
Tumeshirikiana na Mike Mbuvi Sonko ambaye alilipia watu kiingilio hapa wakuje leo ajishiriki. Tunamshukuru sana. Tuna waziri mkuu wa ICT, Bwana Kabogo, hata yeye ametusaidia kwa nafasi juu zaidi kwa sababu hii mambo yote ni ya kiteknolojia na communication. Yes.
Asante sana Bwana Nick.
Asanteni sana na nawashukuru.
Okay.